Moja ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Marioo. E bana, ya hope bwana guys, unakumbuka jana Diamond Platnumz alikuwa na wasanii mbalimbali akiwemo Marioo, japo na wao wengine pia walikuwepo. Sasa bana, siku ya jana Diamond Platnumz amesema kwamba huenda akatoa hit song ambayo inakuja hivi karibuni, tofauti na Komasava ambayo ameweza kuiachia. Na guys, I hope last week tulimsikia S2kizzy Baby akizungumza kuhusiana na ujio wa ngoma jipya tena la Diamond. Of course man, alizungumza kupitia akaunti yake ya Instagram S2kizzy akasema kwamba kuna ngoma jipya ambalo linakuja la Diamond Platnumz, dunia yote itasimama. Sasa tusubiri hilo ngoma, lakini moja ya story ambazo zina make headline ni kwamba hilo ngoma atamshirikisha Marioo. Of course guys, nakumbuka kwamba jana Marioo walikuwa na wimbo na Diamond Platnumz, wimbo ambao watautoa, waliperform tu kidogo, japo ulikuwa hujafanywa mastering, lakini sasa hivi I hope utakuwa tayari hiyo ngoma, si ndio? Na inaonekana kama wako location na muda wote ngoma ile inaweza katoka. So guys, tujiandae ngoma mpya ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Marioo, ngoma ambayo inakuja guys, get busy, unaambiwa ni hit song ambayo itakuwa ni hatari sana. So Diamond Platnumz anataka mwaka huu afunge kibabe kibabe, yani atishe sana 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 sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kwa ujui, Marioo pamoja na Diamond Platnumz wana ushikaji mwingi sana, na mwanzoni wakati walikuwa na ushikaji wao tulikuwa tunajua Marioo atasaini Wasafi pale WCB Wasafi, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Mwisho wa siku Marioo akafungua record label yake Bad Nation Music Label. So sasa hivi amemsaini msanii mpya anaitwa Stans. So big out to Marioo. So tutegemee hit song kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Marioo muda wote na saa wote ngoma hilo litadondoka, si ndivyo? That's true man. So that's the story kutoka kwao.